Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na ni mengi yanaendelea kwenye mitandao, lakini pia nikasema kwa nini nisimtafute dada yetu Amber Lulu, Amber Mili Mili, kupiga naye story kuhusiana na muziki lakini pia na maisha.
Sema leo unaombea siku hizi.
By the way, leo nimeona anauza mchicha na matembele, nikasema ehe, life lishamchapa.
Jamani, mchicha tembele. Maisha yamenipiga ya Tanzania. Yeah.
Unauza mchicha imekuwaje?
No, unajua kuuza mchicha na matembele, yani binadamu wote tunapitia hiyo situation. Unaelewa? Afu kwa situation ya sasa hivi nchi yetu ilipofikia, mimi naweza kauza mchicha 3,000 na mtu akanunua. Sikugundua mwanzo. Wakati mimi nitakiwa niwe kama shishi kama nani mjasiriamali, niitoe mchicha huko nije kuuza da kwa bei naotaka mimi na watu wakanunua kwa sababu ni Amber. But it's too late, lakini I'm not late. Kama hujakata tamaa. You understand? Yeah. Kwa mimi sasa hivi ni mama muuza mchicha, matembele, kisamvu kilicholimwa, sijui nini, sijui kila kitu. Yeah.
Na mchicha wako na ama hizo mboga za majani unauza kwa shilingi ngapi?
Bei rahisi buku. Buku ni bei rahisi sana. Kwa sababu mimi na mashamba Mbeya na nini, kwa hiyo natoa mbali. Mimi nafanya kitu ninachojisikia na nimefanya kwa kujisikia. Sasa hivi nione nauza mboga mboga, watanichukulia kama yule wanaomchukulia au watanishusha au watanipandisha zaidi kwa ajili mimi mjasiriamali. Yeah.
Kuna comment nimepitia Instagram baada ya kupost ile video yako anatembeza zako mchicha na mboga mboga, watu wanasema Amber amechunda, Amber amefulia. Wewe una lolote la kuwajibu?
Kufulia ni sehemu ya maisha, anayeanguka lazima asimame. Afu akiniambia nimefulia mimi ndo napenda kwa sababu atakuja kuniungisha kwa ajili ya huruma yake. Kwa mimi naitaka hiyo huruma yake. Kwa ajili nimefulia, nioneni huruma jamani, mabomu ni mengi, si ndio? Tanzania imekuwa sio yetu ile, si ndio? Lakini tunaipenda Tanzania na tuko nao mabegani, na mama tunampenda na tunampenda tena. Kwa hiyo katufanya watu tunyanyuke kiakili. Kwa hiyo sio mbaya. Jamani, niunganisheni niliochunda. Msisahau. Nyie ambao ni matajiri basi niungisheni na mimi. Kwani ubaya uko wapi? Yeah.
Amber umeongea kutoka moyoni, unatia hadi huruma. Jamani, ongesheni na mimi.
Niungisheni jamani mboga zangu za majani, michicha, milenda, kila kitu mnapata.
Kuna comment moja nimeona mtu anasema dada Amber njoo tuuzie na sisi kukimara tunataka.
Jamani, Kimara kutakuwa kuna sehemu zote, yani kuna Kimara, kuna Mbagala, sisi kuna nani, yani sehemu zote. Yani kilinge changu tu. Mimi tu niungisheni mboga mboga, niungusheni vinyanya, vitunguu, si nini, mimi inaitwa genge la kishua. Hii inaitwa yes, genge la kishua. Vitu vidogo vidogo tu kuna yani bei zile zile tu. Yeah.
Hauogopi mashoga zako labda kukucheka wakina Gigy, wakina nani? Wale master.
Kwani Gigy kanizaa? Au nani dai kanizaa? Hamna, mamangu ndo kanizaa. Na ndugu zangu ndo wanajua yani pepo yangu. Yani mamangu ndo anajua pepo yangu. Yani kwamba wanicheki kila saa nauza mboga mboga. Hiyo sio kweli. Mimi naweza nikauza kwenye mahotel makubwa, naweza nikapaota. Hapa nimekosea, nimepanic. Nimepata order nyingi. Michicha sio 2000, 3000. Wewe ukinicheka mimi nasaidia nini? Inanisaidia? Hanisaidii. As long as mtoto wangu kala, ka enjoy na na survive. Wewe ukinicheka wewe nani? Akati sijai kuomba hata buku, hata 500. Sasa ukinicheka wewe ni kichekesho na wewe pia. Mimi naomba tu wanicheke niendelee kuuza michicha na
Kuna mtu anaweza akasema mziki sasa umemshinda Amber.
labda Mungu akisema amenikata kauli ndo muziki utanishinda. Lakini binadamu hawezi kuniambia muziki umenishinda. Kwa sababu sijaona demu anaimba kama mimi. Sijaiona.
Unasema?
Sijaiona demu anaimba kama mimi, huko unajidanganya. Ni kujidanganya. Wanaimba muziki yao, naimba muziki wangu, alafu hata akiimba hawezi kunifikia mimi. Unajua kuna mtu ambaye hatumii nguvu nyingi, alafu kuna mtu anaimba kwa ajili ya watu. Alafu mimi naimba na uzee matembele na michicha na manyanya na manini. Wewe uone, wewe uogopi? Siendi kama shishi, lakini I'm trying my best.
Genge la kishua liko hapa.
Genge la kishua.
Yeah.
Sawa. Mimi ni mmoja watu ambao napenda sana mziki wako, hata ngoma yako ya mwisho Kivyangu ni bonge moja la ngoma na kiukweli nilikuwa namwambia hata brother pale Kivyangu ni bonge moja la ngoma. I don't know Amber, nilikuwa namwambia brother pale kwamba Kivyangu ni bonge moja la ngoma.
Brother gani? Yupi? Haya, poa brother.
Hongera sana. Unaandika sana au unaandika?
Sometimes naandikiwa, muda mwingi ila naandika mwenyewe. Yeah.
Kivyangu umeambia marafiki ambao hawapendi mafanikio yako.
Si ndio hayo? Umeniambia kwamba mtu atakucheka. Katika maisha yako ukiogopa mtu atakucheka, huwezi kufanikiwa. Atakucheka kuna situation yake. Wakishua nini, anatwerk, sio anafanya nini. Lakini kumbuka 1000 ni kubwa sana kuliko milioni 1. Ile kila siku ni nyingi baba. We cheka kunywa Hennessy. Mimi nitakunywa tu sijui energy na vinini na nitakuwa na hai kama ya kwako wewe.
Kuna hai kama ya kwake.
Kama ya kwake yeye afu na wateja wangu. Yaani hivi unaje nikicheza na wateja wangu? Matembele mama chicha tembele. Unaonaje? Sasa
Kuna namna uwaga unamuonea wivu ama unamuonea huruma yule ambaye anacheza kwenye meza usiku, club, bar?
hakuna wivu wala huruma kwa sababu kila mtu kazaliwa na kizazi chake. Kwa siwezi kumwonea mtu huruma wala wivu. Ila tutauana, are you okay? I'm okay. Bas. Hicho ni kitu cha muhimu. Huruma wala wivu haitokeaji hicho kitu. Yeah.
Mnasalimiana lakini mnaongea vizuri.
Yeah, of course, why not? Yaani kusalimiana na nani? Hebu point. Kwa sababu unasema unasalimiana na nani? Hebu sijaelewa. Yaani kama unasalimiana labda na auntie na Wema au na Lulu Diva au na nani? Wewe uniulize nimejibu tu afu sijaelewa. Ni ujinga na pia. Kimeninasa hiko.
Kupata mtu wangu?
Eh, ndio kuongea na nani?
Si huyu ambaye waga anacheza kwenye meza, kwenye maclub, bar.
Ni yupi? Kila mtu anacheza kwenye meza, anacheza kwenye club kutokana na hela yake. Sasa I spend money yake. Ni nani labda unimeniambia?
Zungumzia shoga yako.
Mimi na shoga yangu mimi ni Ariana. Ariana anacheza kwenye meza mtoto mdogo vile.
Sio mtoto wako sasa.
Ni nani?
Hapa tunamchamba huyu shoga yako.
Yupi?
Bora milioni, bora buku lako unalopata kuliko milioni yake.
Ni nani sasa jamani? Ni nani?
Huyu ananiambia eti ukamzungumzia Gigy.
Ah, maisha sahau. Kuna Gigy yupo kumbe.
Kumbe hayupo siku hizi.
Sijamuona muda mrefu. Yupo.
Maana siku hizi hamuongei kabisa.
Sijamuona muda mrefu. Yaani hata ukiniulizia habari zake kwa sababu yeye hana maisha yangu na mimi sina maisha yake. Kama uko na Munga Gigy. Ah, mimi sijamuona muda mrefu sana. Yupo? Anaendeleaje?
Ndio maana hamuongei.
Ah, nikuulize wewe anaendeleaje?
Mimi sijui bwana.
Mimi nani anacheza juu ya meza? Mimi sijakuelewa. Sasa amna. Yaani mimi kudina maisha ya watu sio kweli.
Kuna namna sasa hivi unajitenga na marafiki ambao unahisi hawapiti kwenye njia yako.
Kuna kila muda mtu akifika kwenye maisha yake anachagua position yake. No matter what, kukosea haja kukosea. Lakini kuna muda ukifika kama wewe ni mwanamke na unajua kabisa mimi ni mwanamke, lazima ujijue unataka nani, hutaki nani. Sio kwa ubaya, wala sio kwa kufanya wewe ndio uko up au yeye yuko up. Labda sijaonana naye muda mrefu, labda tu kwa labda sijui, yani I don't know why even me.
In short, you guys are mko vizuri.
Tuko vizuri, yani kumsalimia au kufanya nini, mimi sina jealous naye. Ila sijamuona kitambo. Ndio maana nimeshangaa, juu ya meza nani? Huyu yupi tena?
Una flow na beat.
Mie? Yeah, no. Lakini nilikuwa nani? Kwa sababu hao watu wa maisha yao mimi sijawahi kuona muda mrefu sana. Yaani sijui ya meza sijui kwa sababu sifuatilii mtu. Najifuatilia my own life. Najiangalia nilifeli wapi, nilikwama wapi, natakiwa nikufanya nini, kwa muda niliopoteza ni mimi ni nani, mimi yeah. Kwa hiyo ukiendelea yani ndio alikuwa rafiki yangu, sijui alikuwa ni mtu tuna hang, lakini siwezi kusema nafuatilia maisha yake, ni uongo. Yeah.
Kwa sasa unafuatilia maisha yako, ulifeli wapi, ulikosea wapi?
Nani?
Umeshagundua ni wapi ulifeli?
Subiri, hicho ninachokwambia ni ile point ulioniambia wewe kwamba wewe mtu fulani.
Kwa hiyo kuniambia eti mimi nilifeli wapi, kunigia point yangu ya maisha yangu ni tofauti na marafiki zangu, hiyo sio kweli. Yaani mimi yani nasemea kwamba yani kuna watu yani sijui what I can explain that. Yani ukiniambia Gigy sijui kapanda juu ya meza, sijui kafanya nini. Sio wengi ambao natakiwa kuwepo. Sio, unielewa? Yaani wewe unakuuliza vitu vingine sawa. Yeah.
Langu sasa linakuja hapo hapo. Moja kitu ambacho umekisema ni kwamba sasa hivi kuwa na focus na maisha yako, kuangalia wapi ulikosea ili sasa hivi unyooshe na vitu kama hivyo. Ningependa nifahamu ni wapi ambapo unahisi ulikosea kwenye maisha na sasa unarekebisha yale makosa yako ili uweze kumove kwenye njia sahihi.
Muda sahihi utaongelewa tu. Siwezi kujisema nimekosea. Au siwezi kukwambia wewe hapa nilikosea. Ila mimi na nafsi yangu najua wapi nilikosea, wapi nilipatia na wapi lazima niende. Hata nikikuhadisia wewe au nikikwambia mtu mwingine haimati. Mimi ndo natakiwa kujua. Sio, unanielewa? Yeah.
Na namna ushafanya vitu ukajutia, unajutia vile ambavyo ulivifanya.
Hakuna binadamu asiyejutia. Hiyo ni uongo. Kwa sababu hakuna aliyekamilika. Yaani useme eti mimi I'm perfect, hiyo uongo. Hiyo sio kweli kabisa. Kuna watu wengine hawezi kufocus kuongea kwamba Amber alinikosea moja mbili tatu, lakini I know sometimes I mess up. Si unaelewa? Sometimes I mess up. Na hiyo haiwezi kukataliwa kwa kila binadamu. Yaani siwezi kusema I'm perfect, sijui mimi nani. No, no, no. Which is not true. Kukosea ninakosea, mimi ni binadamu. Au mimi ni malaika unavyoniona hapa. Na huu ushungi wangu. Wigi langu tu. Yaani mimi I'm not perfect. Kwa hiyo siwezi kusema mimi nikikaa naona kabisa hapa nimetoa boko. Kuna sehemu hapa sio. Si ndio? Ndio Mungu anakuambia jisaidie na mimi nitakusa.
Kwa lipi ambalo una regret, lakini pia maybe ukilizungumza hapa nadhani itakuwa ni fundisho pia kwa shabiki yako ambaye anakufuatilia.
Kubwa?
Lipi ambalo unalijutia uliwahi kulifanya, inaweza kuwa fundisho kwa shabiki yako ambaye anakutazama sasa hivi?
Ni kumpenda mwanaume ambaye nilimzalia alafu hakujua thamani yangu. Ni kitu ambacho nakijutia sana. Wakati nilibeba mwanamke wangu, nilibeba nikawacha uambalu, nikawa mwanamke, nikambebea mtoto wake. Na end of the day nikafanywa mimi kuwa mtumwa na kupigwa hovyo na kuonekana ni mwanamke wa hovyo wakati nina akili yangu timamu, na nikawa single mother na nikasimama kama single mother. Hicho ni kikubwa nawaambia watu wote, usizae na mtu ambaye hujamuelewa, kwa sababu even me niliamini kumwamini mtu ni kitu kidogo sana, na si wanawake tunadanganywa kwa kitu kidogo sana. Tunaelewa? Sijutii kupata mtoto wangu, ila najutia mtu nilikuwa naye hakujua thamani yangu. That's a good thing ambaye sipendi kumuona hata mbele ya macho yangu. Ila mtoto wangu ninampenda kuliko dunia. That's it.
Mtoto wako upo naye?
Nipo naye. Ariana. Hajui Kiswahili. English too.
Usiniambie.
Wow. Yeah.
Baba yake hutaki hata kumuona. Hapati nafasi pia kumuona mtoto wake?
Akatazwi. Mwanamume mwenye moyo na mtoto na damu yake ataifuata popote ilipo. Lakini mwanaume asijielewa na asijijue ni nani. Yaani nakwambia mjinga usimueleweshe, utafeli wewe. Mimi ni mama bora na ninasema tena mimi ni mama bora sana. Lakini alishindwa kutumia muda. Hivi do you remember mimi nilikuwa napigwa kama mbwa, lakini everything I pay my own. Mtoto wangu I take care of my own. Machozi yalikuwa yanatoka kwa moyo wangu. Unanielewa? Lakini sijawahi kuongea hata madhaifu yake. Lakini nampenda sana mtoto wangu. Hiyo ni zawadi kubwa sana kwangu. Ila nilikosea kumpata yule ambaye niko naye. Na sio dhambi. Inipitisha kwenye daraja ambalo nijifunze kama mwanamke. Nijue mimi ni nani, nimekosea wapi, natakiwa nisimame kama nani. Sio kwa ubaya. Hiyo ni funzo. Ndio nakwambia asiyefunzwa na amai ufunzwa na ulimwengu.
Ulimwengu umekufunza kweli.
Acha bwana.
Kuna ile kauli baadhi ya wadada nawasikiaga anasema labda nikimzalia atatulia.
Una lipi la kuambia dada namna?
Unajua kila mtu na uelewa wake. Mimi nilizaa kwa sababu namtaka mtoto. Sikuzaa kwa ajili ya kumpenda mwanaume. Mimi nataka rafiki ambaye rafiki wa kweli. Ambaye hata nikivunjika mguu anaweza yani hata nikifanya yani anaweza kusimama na upendo wa kweli. Mtoto ni upendo wa kweli. Asikwambie mtu bro. Wanaume saa nyingine hawezi kuelewa, lakini mtoto ni mapenzi ya kweli kuliko unavyofikiria. Mimi Ariana hawezi kuniacha. Ila babake anaweza kuniacha hata mara 20. Si unanielewa? Ndio maana nakwambia najuta mtu niliyekuwa naye, ila sijutii kitu kilichonipa. Kuna vitu viwili. Kuna maji na mafuta. Jua ni wa kwangu hata iweje. Ndio maana sijai kulalamika. 10,000, 20,000, sijui 40,000, sijui nini. Sijai kusema. Mimi sijalalamika hicho kitu. Hata muulize sasa hivi babake mtoto anasoma wapi hajui. Lakini that's a keep it. Mimi keep it kwa sababu nilitaka. Na nikapata, Mwenyezi Mungu ambariki. Lakini I don't like him. Yeah.
Hicho ni moja kitu ambacho una regret kwenye maisha yako, kukutana na mtu ambaye hakuwa sahihi ama kujua thamani yako.
Pengine alikuwa sahihi ila kujua thamani. Thamani ni kitu kikubwa kwa mwanamke. Yeah.
Sasa hivi labda Ariana na baba mwingine.
Sasa kwenye babake ni yule yule, hawezi kubadilika. Hata miaka miaka ameenda rudi hawezi kubadilika.
Baba akufikie. Acha niliweke hivi, upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Sipo. Unacheka wewe. Sipo.
Sawa Amber, tumepiga mastori mengi sana, naamini kuna watu
Mbona kwenye mahusiano?
unajua kuna namna mtu hata akisema no, ukiangalia tu sura yake na nini unajua hii ni no, kwa sababu sio kila no ina maana ya no. Kuna no nyingine ina maana za yes.
No, yani
Yaani no wenyewe unaifeel, yani no, yeah.
sasa bwana
Tuliosoma Cuba tunaelewa.
umesema kiba. Hamna.
Penzi ni kikohozi. Kulificha uliwezi.
Kikohoa utakisikia. Jamani tuishie hapo jamani. Soon kuna nyimbo yangu inaitwa Barida.
Baridi.
Yeah, kama unataka bifu barida. Itakuja basi nisupportini, tuende kusupport mtoto wetu asome naye. Lazima tulalamike, si unaelewa? Take it easy.
Mimi nakuombea Mungu mambo ya tiki yaendelee kuwa vizuri zaidi, kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao wanapenda sana muziki wako. Niwe tu mkweli.
Are you sure? Clap to me.
Thank you very much.
Haina shida. Thank you too.